Mafuta, unataka utuambie kwamba William Samoei Ruto anatumia mbinu gani?
Wache nikuambie.
Yes.
Unajua wewe kuelewa ndio ngumu.
Na sitaelewa kama hutanielezea vizuri.
Niliwaambia watu wa Azimio, watu wa Azimio kuelewa vitu ni ngumu. Ni kama Raila tu. Mimi huyu mtu namjaribu kumueleza. Awache kwanza nimuelezee kuhusu sababu anauliza mzuri sana. Ni lipi William Ruto amefanya? Ananiambia kuhusu mafuta. Na mimi nimemueleza, maana nimekuwa na opportunity ya kuingia Tanzania kidogo. Na nikauliza watu wa Tanzania, maisha yenu hapa, maana Wakenya huko wanalia sana, eti maisha ni ngumu. Hapa Suluhu anawapeleka mzuri. Wakatuambia pia huku mafuta imepanda, lakini sisi hapa Tanzania tunatia bidii ili tusaidie Rais Samia Suluhu kuweza kuhakikisha kwamba ekonomi ya Tanzania iko sawa. Hapa Kenya sisi tuna jukumu kama Wakenya kuweza kuhakikisha kwamba tumesaidia rais ili ekonomi ya Kenya isimame vile inafaa kusimama. Na mpango ya watu wa Azimio eti ni kuharibu hii economy ili William Ruto asikuwe na plani ya kusaidia watu wako chini, kusaidia mama mboga, kusaidia mtu wa bodaboda kama mimi, maana mimi ni mtu wa bodaboda. Na hao wanaongea mzuri. Wanasema oh, sijui hata alisema atasaidia mama mboga. Tumesaidia mama mboga wengi.
Wapi, my friend?
Wacha, listen, keep quiet bwana. Mama mboga wengi. Na mimi hata mimi ni mtu wa bodaboda. Tumesaidia wengi. Simama hapo kwa barabara. Kama utaona pikipiki ya stima tena useme William Ruto ni muongo.
Wewe mwenyewe uko na pikipiki ya stima.
Kama mimi nakwambia saa hii wamama pale kwa wenye wanauza mboga wamechukua saa hii Hustler Fund.
Sakaja boy.
Mama ameweka biashara boom, iko sawa. Saa hii anapeleka mtoto wake shule. Mnakuja wacha ufala bwana. Mimi nitawaambia ukweli. Na mimi kama mtu wa bodaboda silii ati mafuta imepanda. Mafuta imepanda, sio William Ruto alipandisha mafuta.
But listen, listen, listen.
It's a global thing. And I want to tell you, Ngoja kwanza.
William Samoei Ruto.
I want to tell Kenyans, it's not time to cry. It is time to help the president with his agenda to make sure that he has stabilized the economy of this country. Watu wa hebu sai panda gari. Enda Rwanda. Mafuta imepanda, lakini ukiuliza Mrwanda mafuta hapa mafuta imepanda, sema imepanda, lakini sio jukumu ya rais, ni sisi wote kusaidia rais ili aweze kupata nguvu na aweze kuendesha nchi. Na ndio maana mimi kama Spana Boy wa Sakaja na macho ya Kashako kwa ground, maana mimi ndio na represent serikali hapa kwa ground. Nimeamua kusaidia rais na nitasaidia rais mpaka hii economy itakuwa sawa. Na tumesema hivi, maana tuko karibu sasa kulaunch kazi ya ujenzi ya nyumba. A lot of young people are going to get employed. More than 4 million young people will go back to work. Saa hiyo Raila akiitana eti maandamano, watu wako kazi, watakuja maandamano saa ngapi? Na ndio maambia huyu jamaa. Huyu jamaa bado anaona hapa mahali amekaa. Na asipojichunga, mimi namwambia, mimi nimepita hapo. Si nimekuwa hapo kwa Raila. Si mnanijua? Nimekuwa hapo. Na nimejua ni nini iko huko. Huko mtu haonangi mbali, unaona hapo mahali umekaa hapo. Na saa hii ndio maana nimefungua macho. Nikaona rais amesema eti anafungua kule Western. Akasema mambo ni mangapi? Matatu. Na mliona rais alikuwa serious akisema mambo ni matatu. Wakapiga kelele watu wa Azimio, wakapiga kelele, oh, rais anafukuza investor, rais hataki sijui investor mkora mwenye unataka ati sisi tukae naye. Hapana, we need genuine investors. That's why hata Raila tutampea mambo matatu. Raila Odinga tutampea mambo ni matatu. Aidha awache serikali ifanye kazi, anyamaze, ama tutampeleka mbinguni. Period. Sababu hatutakubali mtu yoyote ambaye ataharibu ajenda ya William Samoei Ruto wakati anafanya.
My friend.
Eti utaifuata akili ya rais.
Hakuna bwana, hakuna. Sisi tuko hapo, Rigathi ako hapa, mimi niko hapa, Weta ako hapa, Musalia ako hapa, tuko tayari kumenyana na nyinyi. Baba
Unaona, my friend, wacha niwaambie. Unaona hizi viburi zenye mko nazo watu wa UDA. You don't know who made this country to be where it is. Kwa sababu nilikuja nikawaambia kwamba especially MPs na ministers wenye walikuwa elected na chama cha United Demons Alliance, UDA. Mmelewa na mamlaka. Now when you are drunkard with the leadership, you don't have any development track record yenye utasimama nayo 2027. Lakini mimi nashukuru kuna viongozi wengine wameanza kuona mbele. They are working with the opposition because they know opposition, who is opposition. And mimi niko nashangaa sana wakati mtoto mdogo kama huyu anaongea kuhusu Raila Amolo Odinga na anajua who is Raila Amolo Odinga. One, Raila Amolo Odinga is the fourth arm of the government. Na each and every leadership yenye imepita kutoka independent mpaka saa hii ni Raila Amolo Odinga bado ako ngangari. Kuna mwingine hapa nashangaanga akisema Raila Amolo Odinga ni mzee kila wakati, na yeye mwenyewe amezeeka, amezeeka hata kuliko Raila Amolo Odinga. Riggy G, wewe ukijiangalia na ile miaka uko nayo, unaweza toshana na Raila Amolo Odinga? So mimi ningekuja kuambia huyu mtu Sakaja boy, wakati unaongea kuhusu Raila Amolo Odinga na zile vitu ambazo Raila Amolo Odinga amefanyia hii nchi yetu ya Kenya, my friend, hata Ruto akae kwa hiyo kiti 40 years, he cannot make it. Na for your information, William Samoei Ruto amekuja tu kwa uongozi just only kujitafutia utajiri. Don't think ya kwamba William Samoei Ruto kuna development yoyote yenye atasaidia Mkenya wa kawaida. Na mimi ningeomba watu wote, especially my friends in Central Region, ni lazima to style up because this person is going to kill that region fundamentally. One, mimi nimeuliza hapa ndugu yangu vizuri sana, ni mradi gani zenye Ruto ametufanyia in less than one year? Nafikiria everybody ameona, hakuna kitu ametujibu. Ametuambia ya kwamba wanasaidia rais, ama sisi Wakenya, sisi sote tusaidie rais kujenga uchumi wa Kenya. Ni sawa, yes. Sisi we are playing our part as people of Kenya to pay tax. That is the only part we can play for this government.